Wakati leo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu akizungumza na waandishi wa habari Disemba 12, 2024 Mlimani City mkoani Dar es Salaam juu ya azma yake ya kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa, ameweza kuzungumzia kuhusiana kati ya utawala wa Rais Samia na John Pombe Magufuli na kusema kwamba hakuna utofauti kati ya utawala wa Magufuli na Rais Samia. Sasa nukuu hapa kile ambacho amekizungumza Tundu Lissu amesema mafanikio ya kuiba uchaguzi wote wa vijiji na mitaa uliofanya utawala wa Rais Magufuli kufanya maovu makubwa na mabaya zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Magufuli alipofariki dunia mwezi Machi ya mwaka 2021, nafasi yake kuchukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Watu wengi walidanganyika na ahadi zake za kufanya mabadiliko ya kiutawala ili kuondokana na maovu ya utawala wa Magufuli. Lugha ya maridhiano ikatawala mjadala wa kisiasa. Hata hivyo, licha ya ahadi zake, hakuna mabadiliko yoyote ya maana aliyofanyika. Katiba ya nchi yetu imebaki vile vile ya miaka yote. Sheria za uchaguzi na mfumo mzima wa uchaguzi umebaki vile vile wa miaka yote. Watendaji wa serikali waliosimamia chaguzi zote za nyuma na kuzivuruga ni wale wale. Vyombo vya ulinzi na usalama vilivyotumika kuumiza vyama vya upinzani na viongozi na wanachama wao, kukandamiza raia na kuhujumu chaguzi za nyuma havijabadilika kwa namna yoyote ile. Mauaji ya kisiasa, utekaji nyara au upotezaji watu na matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama yamerudi kama ilivyokuwa wakati wa Rais Magufuli. Na kama ambavyo uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwezi uliopita umethibitisha, utawala wa Rais Samia nao ni utawala wa kuhimili imla usiokubalika, ushindani wa kiuchaguzi. Kwa kifupi, kama kauli mbiu yake mwenyewe inayoashiria, Samia Suluhu Hassan ameendeleza kazi ya John Pombe Magufuli kama ambavyo inasema kwingineko. Tofauti pekee ya utawala wa Samia na ule wa mtangulizi wake inaendelea kuwa ni jinsia zao tu. Utawala wa aina hii unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kushinda. Maridhiano yameshindikana. Sasa tunahitaji kurudi kwenye hoja za msingi: katiba mpya ya kidemokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi wenye tume huru na sheria bora ya uchaguzi. Haki kwa watu wote inahitajika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.